Mtazamaji wangu na kusalimu kwa jina la Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nakusihi kama huja subscribe, huja like kwa YouTube account yangu, ukaweze kufanya hivyo kwa sababu itakuwezesha kila mara nikiwa kwa mawimbi haya uweze kupata ujumbe. Asante. Asubuhi ya leo Bwana amenituma ama amenileta kwako na ujumbe ambao kichwa chake nimeupa Kito cha Thamani. Asubuhi ya leo nataka twende kuzungumza kuhusu kito cha thamani. Ukisoma Yohana 6 mstari wa 63, neno la Bwana linasema roho ndiyo itiaye uzima. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Mwana wa Mungu, fuatilia neno linalohubiriwa katika akaunti hii. Fuatilia neno linalohubiriwa katika mawimbi haya, maana ni neno linalotia uzima, ni neno lililo hai, ni neno linaloleta uzima. Biblia inasema maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Asubuhi ya leo ninataka tuzungumze kuhusu kito cha thamani. Neno la Bwana linasema katika Mithali 17:8 ya kwamba kipawa ni kito cha thamani, kila kigeukapo kitafanikiwa. Oh, haleluya! Biblia inasema kipawa ni kito cha thamani, kila kigeukapo kitafanikiwa. Neno la Bwana linasema, mwana wa Mungu, kipawa ni kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo kitafanikiwa. Neno la Bwana linasema ni kito cha thamani, kila kitakapogeuka, neno limesema kitafanikiwa. Ukigeukia biashara, neno linasema utafanikiwa. Ukigeukia kila kazi, neno la Bwana linasema utafanikiwa. Ukigeukia kilimo, neno la Bwana linasema utafanikiwa. Ukigeukia kisomo, neno la Bwana linasema utafanikiwa. Ukiwa na kipawa, neno linasema hicho ni kito cha thamani, kila kigeukapo kitaweza kufanikiwa. Nimekuja asubuhi ya leo, nimejaa upako wa vipawa. Wewe ambao hauna kipawa, wewe ambao kipawa chako kilikufa, nimekuja na upako wa kusaka ambulensi hiyo anga, wa kurejesha tena vipawa. Neno la Bwana linasema katika Ayubu 14:7 ya kwamba yako matumaini katika mti, ujapokatwa utachipuka tena, nayo machipukizi yake hayatakoma. Mwana wa Mungu, nimekuja na upako. Haijalishi kama vipawa vyako viliweza kuuliwa na adui, ninatangaza vinachipuka. Na achilia upako wa kuchipuka katika vipawa vya biashara, na achilia upako wa kuchipuka katika vipawa vya kilimo, na achilia upako wa kuchipuka katika vipawa vya masomo, na achilia upako wa kuchipuka katika vipawa vya ndoa, na achilia upako wa kuchipuka katika vipawa vya uchumi, na achilia upako wa kuchipuka. Ninaondoa kila mapoza, kila roho zilizokalia anga lako, kila mapando yaliyoletwa na adui kinyume cha vipawa vyako. Achia vipawa, achia vipawa, vipawa vya kihuduma ninavirejesha, vipawa vya uinjilisti ninavirejesha, vipawa vya kichungaji ninavirejesha, vipawa vya kinabii ninavirejesha. Nimekuja na upako unaovunja vunja kila mamlaka yote, kila nguvu za giza ninaziamurisha. Achia vipawa vya watu, achia vipawa hivyo. Shetani achia, hauna mamlaka juu ya watu hawa, ninakupindua. Ezekieli 21:27, neno la Bwana linasema nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua. Hiki nacho hakitakuwa tena. Shetani unayekalia vipawa, ninakupindua, ninakupindua. Juu ya mtazamaji wangu, hautakalia tena hivyo vipawa. Ninavirejesha, ninarejesha vipawa vya utajiri, vipawa vya kuinuliwa, vipawa vya kubarikiwa, vipawa vya kukombolewa, Vipawa vya kufunguliwa. Wewe ambao uko kwa vifungo, ninakufungua sasa. Wewe ambao vipawa vyako vilifungwa, ninaviondoa kutoka kwa minyororo ya adui, ninavifungua kutoka kwa vifungo vya adui. Kombolewa sasa, naachilia upako huo. Neno la Bwana limesema, maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Pokea uzima kwa vipawa, napuliza uzima kwa vile vipawa vilivyokufa. Kuanzia leo vipawa vyako vitachipuka, vipawa vya biashara, vipawa vya uchumi, vipawa vya afya. Naachilia upako, naachilia uzima, naachilia neema, naachilia kibali. Oh, mwana wa Mungu pokea. Naachilia utukufu wa Bwana juu ya hivyo vipawa vyako. Kuanzia leo nimekuja loaded, niko na upako mkubwa wa kuchipuza vipawa. Kuanzia leo mwana wa Mungu, vipawa vinachipuka. Hii yako matumaini hata kwa vipawa vilivyokufa. Leo nimeleta utukufu, leo nimeleta nguvu, leo nimeleta upako wa kuvichipuza tena. Mwana wa Mungu utainuka tena, kihuduma utainuka tena, kiuchumi utainuka tena, kibiashara utainuka tena, ndoa yako itainuka tena, watoto wako watainuka tena. Pokea neema ya Bwana, pokea vipawa vya Bwana. Mungu akutangulie. Neno la Bwana linasema katika Mithali 22:29, je, wamuona mtu mwenye bidii kwa kazi zake? Huyu atasimama mbele ya wafalme, atasimama mbele ya watu wasio na cheo. Naachilia neema yako, naachilia neema vipawa vya kusimama mbele ya wakuu, vya kusimama mbele ya wafalme, vya kusimama mbele ya watu wakubwa. Naachilia upako huo. Neno la Bwana linasema kwa Mithali 18:26, kwa Mithali 18:16, hii ya kwamba kipawa umfungulia mtu mlango, umpandisha na kumketisha hata na watu wakuu. Pokea hiyo neema siku ya leo, milango yako ikafunguke, milango ya kuinuliwa, milango yako ikafunguke, milango ya kukutana na wakuu, milango yako ifunguke. Na achilia upako wa kukutanisha na destiny helper. Neema ya kipawa chako inaenda kuwalocate destiny helper wako. Mungu anaenda kukuinua, Mungu anaenda kukubariki, Mungu anaenda kukufungua kuanzia leo. Naachilia malaika wa kuwatambulisha destiny helper kwako. Naachilia upako. Pokea hiyo neema mtumishi wa Mungu, pokea huo upako mtumishi wa Mungu. Ninaondoa kila maadui waliozuia vipawa vyako, ninaondoa kila mapepo yaliyokalia vipawa vyako, ninaondoa kila wachawi waliokalia vipawa vyako. Kuanzia leo unaenda kukutana na malaika wa kukuunganisha na your destiny helper. Inamisha kichwa chako.